Afu hamjaniita hapa mimi kwa ajili ya kucheza. Hamjaniita hapa mimi kwa ajili ya kuwasikiliza nyie. Nyie ndio inabidi mnisikilize mimi. Yaani unajua
Eh, ba mdogo, basi. Sisi wenzako hapa tumepanga. Hapa tulipo kodi yenyewe imeshaisha. Unataka tuhamishwe? Hebu punguza kelele basi, tumeshakuelewa.
Kama makelele yangu yatafanya humu ndani muhame, nyie hameni, rudini kule kijijini. Kuna mabonde na mashamba makubwa nimeyaandaa kwa ajili yenu nyie, kwa sababu nilijua mtafeli kwa wame zenu na mtafeli. Haya, tokeni hapa mkaniandalie chakula, na msinipikie chakula kama mlichopika jana. Mnapika nyama afu mnajaza mafuta ko. Mnataka nife mapema ili mnizike afu mnachekelea. Tokeni hapa bana, mkanipikie mimi mchicha, ugali wa muhogo wa kutwanga, ili nipate nguvu ya kuwasema. Afu hao wanawake sijui wakoje, yani mambo yao. Tunataka harusi tualike watu wajae ili wafanyeje? Hela ya mahali yenyewe nikairudishe kule tena kuinunua mchele na nyama ili watu wale. Kweli mtaniona mimi nanongwa. Nani nanongwa?
Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko. Iligimilo ni nyengo yoda.
Mjukuu wangu, ulichokifanya leo umenikosea. Umemtorosha yule binti. Sasa subiri adhabu.
Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko. Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko. Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko.
Amina, unawaza nini?
Kiukweli dada, hili swala la ndoa kufunga watu watano mimi sijaridhia kabisa. Yaani haiwezekani mtu mimi ninaolewa watu wanaitwa watano. Yaani ni kama mmenichoka, ni kama mnanifungasha kwenye bahasha, yani hata sielewi yani. Hili swala linaniumiza sana kichwa. Yaani ba mdogo hanitendei haki kabisa. Ndoa ni jambo la furaha dada. Waje marafiki zangu, ndugu zangu tusherekee, wanizawadie. Lakini naona kama yani mmenichoka.
Hapana Amina, mdogo wangu, usiseme hivyo. Hata mimi pia nimejisikia vibaya sana. Na ndio maana nikajaribu kwenda kuongea na ba mdogo. Walau tuite hata watu wanne, watano, sita, tukuage kwa furaha, kwa sababu ndo siku yako wewe. Ba mdogo amekataa, amesema kwamba sijui hatutaki kumuita mtu yoyote. Naomba basi nafasi nikaongee naye tena kama dada yako, kama atanielewa.
Hivi dada, kwenye jambo la furaha kama hili kuna sababu tena? Mimi najua ba mdogo ni wivu zake tu na ukoloni wake wa zamani anauleta sasa hivi kwenye karne.
Nakuelewa mdogo wangu. Nitaongea tena na ba mdogo. Ila ninachokuomba wewe kuwa mpole, kwa sababu ukiyavurunda tu ataisusa hii ndoa, si unamjua? Alafu mimi dadako sina uwezo kabisa wa kusimamia hili jambo. Mimi nitaongea naye.
Sawa.
Twende tukale.
Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko.
Bwana Mtima, nilipigiwa simu kule ambapo tumepeleka barua ya posa. Nilienda nikakutana na babake mdogo kwa ajili ya majadiliano. Ila katika hayo majadiliano amenipa sharti.
Sharti gani tena?
Anasema Kama kweli unampenda binti yake na unataka kumuoa, basi hiyo ndoa ifungwe saa 7 za usiku.
Saa 7 usiku? Shebolizozo, sijaelewa hilo kitu. Kwa nini saa 7 za usiku?
Hata mimi pia ilinishangaza, ila nimekufikishia wewe mlengwa. Kama utakubali sawa, kama utakataa sawa.
Shebolizozo, turudi upande wako, kwenye upande wetu wa dini. Kufunga ndoa ndani ya muda huo wa saa 7 za usiku ni dhambi?
Kiukweli siwezi kujibu swali hilo kama dhambi ama sio dhambi, kwa sababu sijafikia elimu hiyo.
Unajua yule mwanamke mimi nampenda sana na sitamani kukosa ndoa na yeye, lakini kitu ambacho nakihisi mimi, huenda akawa anatupima akaangalia, je, mimi nampenda binti yake au vipi?
Inawezekana.
Ndio maana ameutaka huo muda. Halo? Ndio shemeji Ngole. Anahitaji kuzungumza na wewe leo. Sawa shemeji yangu, nakuja. Sipo mbali sana, nakuja. Haya, asante.
Ni nani huyo?
Huyu ni shemeji yangu Ngole. Anasema baba mdogo anahitaji kuzungumza na mimi. Naomba nikamsikilize kwanza.
Sawa, nenda kamsikilize.
Yatakayojiri nitakujulisha shehe wangu kwenye simu.
Hamna tatizo.
Haya, shukrani sana.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Huyu ni nani?
Kama unavyojua kazi yangu mwenyekiti, kila mtu anakuwa na changamoto, namsikiliza panapohitajika kumsaidia namsaidia.
Unamsaidia mdada mzuri kama huyu?
Kwani unawasaidia wote wanakuwa wabaya mamangu?
Siku ile ilikuwa kule ni guest. Nilidhani umepitiwa. Leo umeamua kuleta tena ndani. Hivyo ni mwanaume wa kiasi gani? Mwanaume wa aina gani wewe? Usiyejua thamani ya mtu wala utu wa mtu. Eh? Unataka mtu akufanyie nini ili uone kwamba hivi anakuthamini?
Unajua mimi sijaona kibaya chochote nilichokifanya hapo. Naona unanilaumu tu.
Nisikilize vizuri. Nisikilize kwa umakini. Mimi sio punguani. Yaani nakukuta na mtu hapa nyumbani kwako uniambie ulimsaidia jana. Unatumia cheo chako cha mwenyekiti kufichia maovu yako. Sasa nisikilize kwa makini. Huyu ndio atakayekuwa mwanamke wako na sio mimi.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni
Waluka. Nakuita usikii.
Nani mamkali?
Ah, niambie.
Wapi na?
Nikawashuka huko bondeni.
Sema nini sikia bwana. Mimi vipindi vyako nimevisikia.
Nini tena?
Acha kujizima data mamkali. Mimi nimesikia kodi zako. Wewe umetutupasia hapa wagwani au vipi? Umeenda kumfuata mchizi sijui ana vilambogini nini sijui anakupa namna gani vipi ile unatona si ushuzi tena au vipi?
Sasa nyie kwa akili zenu mimi mtegemea miaka miwili nimekaa, yani sina hisia, sio binadamu, nimekaa tu yani sina mahusiano. Hebu acheni zenu bana. Ehe, niambie.
Wewe mwenyewe unajua mazingira gani Muni alomkimbiza. Ushaelewa eh? Sio kwamba uelewi. Sema unacholeta wewe hicho. Sema ngoja. Yaani ni mwendo wa hivi tu. Sikia nikupe kodi. Na za ndani usizojua. Sikombiso ndo baba au vipi? Soli na mguu tunaburuza mchaka mchaka, mwanangu mbovu karudi.
Bela nani?
Nani? Haujui. Tona.
Hivi unajua wewe ushatoka kuvuta bange zako zishakuchanganya, unakuja kunivuruga mimi. Unajua hilo sawa sala la utani kabisa.
Kokolo zangu ninazokupa na mibangi yangu mimi wewe nakuhusu nini?
Wewe Luka, hivi ni kweli upo serious tena amerudi?
Haujui.
Mimi naye hatuna matani. Hili ni swala la serious.
Sikia, wewe ushaanza kuleta dharau au vipi? Sikwambii karudi nini ila kaa ukijua Muni karudi. Na hizi dharau zilizoleta kule tulimkwangua mtu kule. Leo tunamtupa mtu. Anatupwa mtu, yani ni mwendo wa mimi najichenga.
Luka. Luka. Luka.
Nashukuru sana kukufahamu mzee wangu. Nilikuwa nikikusikia tu ba mdogo Mkuza, ba mdogo Mkuza. Hatimaye leo Mwenyezi Mungu amenikutanisha na nimekuona. Nimefurahi sana.
Kwa nini unataka kumuoa binti yangu?
Kwa sababu mmoja ni mcha Mungu, cha pili binti yako ni Mwafrika kama nilivyokuwa mimi Mwafrika, cha tatu mwenye huruma, mwenye upendo wa kweli, vile vile ana busara kwenye jamii. Nampenda sana binti yako.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo
Niliambiwa lakini sijaamini. Babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Mzee Mtima
Babako
Nyakipeto.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko.
Nyakipeto.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage.
Mshenga amekwambia kuwa masharti niliyompatia ni yapi?
Ndiyo, ameniambia. Amenieleza kwamba unahitaji tuje tuoe saa 7 za usiku. Mimi ba mdogo hilo swala sijalipinga kabisa, kwa sababu wewe ni mkubwa zaidi yetu sisi, umeanza kuliona jua. Kwa hiyo siwezi nikalikataa, nimelikubali kwa ajili hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye jambo la kheri hakuna dakika, saa wala masaa ambayo yanatakiwa yapangwe. Muda wote jambo la kheri lipite tu litapokelewa.
Sawa, ndoa hiyo ifanyike saa 7 usiku. Baada ya hilo sharti ambalo nimemwambia, kuna sharti lingine. Inatakiwa niongee na wewe. Baada ya wewe kufunga ndoa, nitakwambia sharti la pili. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Shukrani sana mzee.
Sawa. Ondoka.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage.
Nini Amina bana?
Dada subiri. Una habari gani?
Habari gani kuhusu nini?
Ngoja kwanza nishushe pumzi. Maana nimetoka huko ninakimbia. Tena karudi.
Tona?
Kama ulivyoshangaa wewe na mimi nimeshangaa hivyo hivyo. Tona karudi.
Sasa wewe wasiwasi wako ni nini?
Hivyo umemsahau Tona? Kaondoka miaka miwili tu umemsahau.
Nimeuliza hivi, Wasiwasi wako wewe ni nini? Mimi sijasema kwamba Tona simjui. Namjua, ni kijana mbakaji, mchoma visu watu, ni muuaji. Wewe wasiwasi wako ni nini?
Sawa. Miaka miwili amepotea, ameondoka kwa sababu ya kesi gani?
Hicho ndo unachokihofia?
Dada, wewe hofu yangu unaijua. Kumbuka Tona mimi anaondoka hapa, mimi na Tona hatujaachana. Unanielewa? Hatukuachana kabisa na wala hata hatukugombana. Anarudi anakuta mimi sasa hivi mke wa mtu naenda kuolewa. Kesho kutwa tunaenda kuolewa. Hivyo unadhani Tona unamjua vizuri kama hajaja kufanya vurugu kwenye harusi yangu? Mimi na dada naona kama yani sijui nina mikosi Mungu wangu.
Hivi Amina, babako mdogo unamjua umjui?
Sasa baba mdogo sana ukoloni wa nyuma kuongea tu.
Pale uko na mtu hivyo. Babako mdogo ndo atakayesimamia hii show mwanzo mpaka mwisho. Sitaki kuona sijui unamuogopa Tona, sijui yani jambo litaenda kama tulivyolipanga. Ila nije nikukute umekaa na Tona pembeni. Sijui vichochoroni mmesimama mnataka kusovu. Binti, nitakukana kama Yesu alivyokana na wanafunzi wake.
Dada, mpaka nimekubali kuolewa na Mtima, yani nampenda Mtima. Huyo Tona nishasahau kabisa uuni wake nishasahau.
Basi jambo limeisha, kuna shida? Hilo ndo uloniitia.
Nyakipeto, mimi najua wewe ni mchawi.
Abe,
Kwa nini unamruhusu kijana wako aje kuoa kwangu?
hata mimi nakujua kuwa wewe ni mshirikina pia. Kwa hiyo tuwaruhusu watoto tu waoane, halafu mimi na wewe tutaendelea na mambo yetu.
Nyakipeto, mimi binti yangu sitaki azulike kwa jambo lolote, yaani lolote, kwa sababu nimeachwa kama mlinzi. Kama likifanyika jambo tofauti, haki ya Mungu na kuapia, kama kikimtokea binti yangu kitu chochote, utanikumbuka wewe mpaka kizazi chako.